Kila uchumi una injini yake, injini inayobeba bidhaa kutoka shambani kwenda sokoni, inayowezesha vifaa vya ujenzi kufika kwenye miradi mikubwa na inayounganisha biashara kutoka mji mmoja hadi mwingine. Kadri Tanzania inavyoendelea kuwekeza katika miundombinu, viwanda, madini na biashara, ndivyo mahitaji ya usafiri wa uhakika na vifaa vya kisasa yanavyozidi kuongezeka. Ni katika mwelekeo huo ambapo HANLINK Mobility Tanzania imezindua rasmi shughuli zake nchini, ikifungua ukurasa mpya wa utoaji wa suluhisho za usafiri na vifaa vizito vinavyolenga kuimarisha usafirishaji na kuchochea ukuaji wa uchumi. Kila uwekezaji mkubwa huanza na maono, maono ya kuona fursa, kujenga imani na kuwekeza katika mazingira yenye mustakabali wa ukuaji. Kwa HANLINK Mobility, Tanzania ni moja ya masoko yenye nafasi kubwa zaidi katika ukanda wa Afrika Mashariki. Ukuaji wa sekta za miundombinu, usafirishaji, madini, kilimo na biashara umeifanya nchi hii kuwa kitovu muhimu cha uwekezaji wa kampuni hiyo, ikiwa na dhamira ya kuwa mshirika wa maendeleo badala ya kuwa muuzaji wa bidhaa zake.
The Tanzania, the environment, investment environment is very good because the last years,
Kwanza ningependa kusema kwamba mazingira ya uwekezaji nchini Tanzania ni mazuri sana, kwa sababu katika miaka michache iliyopita tumeshuhudia ukuaji mkubwa wa uchumi. Mnaweza kuona kila mahali watu wanazungumzia ujenzi, shughuli za madini na ujenzi wa barabara. Kwa hiyo mnaona maendeleo ya miundombinu yanaendelea kila upande na shughuli za ujenzi zinaongezeka. Hivyo tunaona kuna fursa nzuri sana ya kuwekeza hapa. Kama ilivyo katika nchi nyingine kama Uganda na Kenya, sisi pia tungependa kujenga kiwanda cha kuunganisha magari hapa nchini. Hii ni kutokana na mazingira mazuri ya uwekezaji yaliyopo. Kuhusu sekta ya usafirishaji na ugavi, mnajua kuwa malori ya Sinotruk nchini China ni chapa nambari moja. Kwa nini? Ni kwa sababu yana ubora unaotegemewa na bei ni nafuu. Hivyo unapochagua lori la Sinotruk ni kama tayari umejipatia tiketi ya kuingia kwenye biashara yenye faida. Katika nchi hii, kutokana na maendeleo yanayoendelea kila eneo, tunaamini miaka ijayo kutakuwa na ukuaji wa haraka zaidi. Tanzania ina nafasi muhimu kwa sababu ina bandari inayohudumia nchi mbalimbali kama Rwanda, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na maeneo mengine ya ukanda huu. Hivyo kuna mahitaji makubwa ya huduma za usafirishaji. Pia kadri tunavyoendelea kukua, mahitaji ya vifaa na malighafi yanaongezeka. Nchi jirani kama Kongo na Zambia zina rasilimali nyingi hasa kwenye sekta ya madini. Hivyo huduma za usafirishaji zinahitajika zaidi. Ndani ya nchi pia tunakuwa kwa kasi. Hivyo tunahitaji shughuli nyingi za viwanda. Katika miaka ya hivi karibuni, serikali imewezesha kuanzishwa kwa viwanda vingi. Viwanda hivyo vinahitaji usafirishaji wa malighafi na usambazaji wa bidhaa zake kwenye maeneo mbalimbali. Kama tulivyosema, sisi tunatoa bidhaa zenye ubora unaotegemewa na kwa gharama nafuu. Kwa hiyo watu wanaweza kuungana nasi kununua malori ya Sinotruk hapa nchini na kukuza biashara zao pamoja na kupata faida.
We are growing up very fast. So we need a lot of industry things.
Maono hayo yanatafsiriwa kupitia kampuni inayojengwa kwa misingi ya utoaji wa suluhisho jumuishi. HANLINK Mobility Tanzania si kampuni inayouza malori pekee, bali ni mtoaji huduma wa teknolojia za usafiri na vifaa vinavyohudumia sekta mbalimbali za uchumi. Mbali na kusambaza malori, kampuni inaleta mashine za ujenzi wa migodi, forklifts, mabasi pamoja na huduma za baada ya mauzo, vipuri halisi na ushauri wa kitaalam. Mfumo huo umebuniwa kuhakikisha mteja anapata huduma zote muhimu chini ya paa moja.
Tunajivunia kutangaza kuwa HANLINK Mobility ni zaidi ya wauzaji wa trucks migodini na hata mitambo ya kunyanyua mizigo kama makontena. Mbali na trucks za Sino, HANLINK Mobility pia ni mwakilishi rasmi wa mashine za ujenzi wa barabara na uchimbaji madini za XMG, forklift za Heli na mabasi ya King Long. HANLINK Mobility inatoa suluhisho kamili kwa sekta za ujenzi, uchimbaji madini, Usafiri, usafirishaji wa mizigo na maendeleo ya miundombinu. Ubora na mafanikio ya HANLINK Mobility yanatokana na juhudi, kujitolea, weledi, bidii na kazi nzuri ya timu yetu.
Katika safari hiyo, ushirikiano na wazalishaji wa kimataifa unakuwa msingi wa ubora na uaminifu wa bidhaa zinazowafikia wateja. Sinotruk ni miongoni mwa wazalishaji wakubwa duniani wa malori mazito ya biashara yenye matumizi katika sekta za ujenzi, migodi, usafirishaji wa mizigo na shughuli nyingine za uzalishaji. Ushirikiano wake na HANLINK Mobility unalenga kuhakikisha teknolojia hiyo ya kimataifa inapatikana kwa urahisi zaidi nchini Tanzania, ikiwa inaambatana na viwango vinavyokubalika duniani.
It is a truly honor to join today. Earlier this year, Sinotruk formally appointed HANLINK Mobility as our distribution partners for the Tanzania.
Ni heshima kubwa kwangu kuungana nanyi leo. Mwanzoni mwa mwaka huu, Sinotruk ilimteua rasmi HANLINK Mobility kuwa mshirika wetu wa usambazaji katika soko la Tanzania. Usiku wa leo una umuhimu wa kipekee. Tunasherehekea ushirikiano wa kimkakati na HANLINK. Tunazindua rasmi safu kamili ya malori ya Sinotruk, yakiwemo malori mepesi na malori mazito yatakayosambazwa na HANLINK, na pia tunafungua rasmi duka jipya la maonesho. Historia yetu na Tanzania ina mizizi ya muda mrefu. Miaka ya 1970, malori 731 ya chapa ya Yellow River kutoka Sinotruk yalifanya kazi katika maeneo ya ujenzi wa reli, yakiacha alama ya kudumu katika urafiki kati ya China na Afrika. Katika kipindi cha zaidi ya miaka 50 iliyopita, tumesambaza zaidi ya malori 30,000 nchini Tanzania, na hivyo kuchangia maendeleo endelevu huku tukishuhudia ukuaji wa haraka wa taifa hili. Mwaka 2025, Sinotruk ilisambaza zaidi ya malori mazito 700, huku kiwango cha usambazaji wa kimataifa kikifikia malori mazito 305,000 na kufanya kuwa msambazaji mkubwa zaidi wa magari ya kibiashara duniani kwa mwaka mzima. Tuna uwezo mkubwa wa kifedha, rasilimali watu wenye ujuzi na akiba ya teknolojia, pamoja na uwezo kamili wa uzalishaji kuanzia vipuri hadi magari yaliyokamilika. Kwa niaba ya Sinotruk, napenda kutuma shukrani za dhati kwa uongozi wa HANLINK Mobility, wateja wetu, washirika wa kifedha na kila mmoja aliyefanikisha kufikiwa kwa hatua hii muhimu. Kwa timu ya HANLINK, hongereni kwa mafanikio haya. Tunajivunia kusimama nanyi kama washirika na tunatazama mustakabali wa mafanikio ya pamoja. Kwa wateja wetu na wadau wote, asanteni kwa imani yenu na msaada wenu usioyumba. Tunaendelea kujizatiti kutoa bidhaa bora na huduma jumuishi zitakazochochea ukuaji wa biashara zenu. Mwisho, natakia ushirikiano wetu wenye thamani uendelee kustawi, uchangie maendeleo ya viwanda na ulete mustakabali wenye matumaini na mafanikio. Na kila mmoja wenu awe na afya njema na mafanikio katika kila hatua.
Comprehensive service that drive your business forward. Finally, I wish our bilateral cooperation ever-going prosperity, Tanzania's industrialization a bright and promising future, and all of you good health and every success.
Lakini thamani ya bidhaa haipimwi kwa ubora wake pekee, bali pia kwa uwezo wake wa kumfikia mteja popote alipo. Kwa kauli mbiu ya From Dar to Every Mile, Sinotruk by Hanlink Mobility powers your business. Hanlink Mobility imejipanga kujenga mtandao wa huduma unaowezesha upatikanaji wa magari, vipuri halisi na huduma za kitaalam karibu na wateja. Lengo ni kuhakikisha kila safari ya biashara, kila mradi wa ujenzi na kila shughuli ya uzalishaji vinaungwa mkono na huduma zinazotegemewa.
Tuko hapa leo kutangaza distributor partnership mwenye tumepata kutoka Sinotruk na Hanlink Mobility. Hiyo itaweza kusupport maneno ya biashara kwa maneno ya kutoa mzigo kutoka hapa Dar es Salaam kwenda fasi kama Kampala ama Nairobi. Leo ni siku nzuri sana kwa ajili sasa tunatangaza hii partnership na tunasemia wakina customers mkuja hapa Vingunguti, hapa ni showroom yetu. Tuko na Watanzania mwenye anafanya hapa kusikiliza maneno ya magari mwenye mnataka, kusupport maneno ya biashara hapa, maneno ya service na spare parts yuko hapa tu Vingunguti. Yes.
Ukuaji wa biashara unahitaji zaidi ya bidhaa bora. Unahitaji pia uwezo wa kuzipata kwa wakati unaofaa. Kwa kutambua hilo, Hanlink Mobility imeunganisha nguvu na taasisi za fedha ili kuwezesha upatikanaji wa mikopo ya kununua malori na vifaa vizito. Ushirikiano huo unatarajiwa kuwapa wafanyabiashara, wakandarasi na wawekezaji fursa ya kupanua shughuli zao bila vikwazo vikubwa vya mtaji.
Kwa wale wenzangu, sisi ni kutoka Benki ya Biashara ya Taifa, NBC. Protocols observed. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuwasupport, kuwaunga mkono Hanlink for this great initiative. Kwa kweli kama Watanzania, ukiacha upande wa benki, lakini kama Mtanzania nikiona investors wanakuja kuinvest katika nchi yangu ni jambo la kufurahia kwamba nchi imefunguka na kuna a lot of opportunity. So I would like to take this moment to congratulate the management of Hanlink for this great initiative. We are truly proud to have you in Tanzania joining us in this sector. So from NBC side, tuko hapa kwa ajili ya kuwasupport, lakini tuko hapa kwa ajili ya kuwaassure wateja kwamba kama bank tuna a lot of banking products kwa ajili ya kusupport wale wateja wote ambao wanahitaji kununua magari. Yes, kwa wenzangu wa Tanzania kumekuwa na ile uzoea kwamba ukitaka kununua gari, ukitaka mkopo benki, lazima kuwe kuna security, lazima utafute nyumba yenye hati uweke benki. Lakini niko hapa kuwaassure kwamba mikopo ya gari, mikopo ya mashine, mikopo ya mitambo inayotumika katika mining, construction activity haihitaji dhamana. Yaani hiyo equipment ambayo unakwenda kuinunua, hiyo hiyo ndo dhamana. Kwa hiyo tunafanya kazi na suppliers and Hanlink is one of them. Tunafanya kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba unapata mkopo bila usumbufu, unapata mkopo bila kukuomba dhamana nyingine, na unapata mkopo kwa ajili ya kununua asset ambayo ni nzuri, itakwenda kusupport biashara yako. Yeah, so I just want to assure you, as a bank we are here to support you. Hatuombi tena dhamana. We do not request for any additional security when you want to get a loan to purchase a vehicle, to purchase any type of asset. Kwa hiyo karibuni sana, tuko hapa kwa ajili ya kuwaunga mkono, lakini tuko hapa kwa ajili ya kuwasikiliza na kuwasupport.
Nyuma ya kila lori, kila mashine na kila kifaa kinachotolewa na Hanlink Mobility kuna lengo moja: kuongeza tija ya mteja. Kupitia malori ya Sinotruk, mashine za XCMG, forklifts za Heli na mabasi ya Kinglong, kampuni inalenga kutoa suluhisho zinazokidhi mahitaji ya sekta mbalimbali za uchumi. Kinachoitofautisha si wingi wa bidhaa pekee, bali mchanganyiko wa ubora wa kimataifa, huduma za baada ya mauzo, upatikanaji wa vipuri halisi, wataalamu wenye ujuzi pamoja na ushirikiano wa karibu na wateja. Ni mkakati unaolenga kuhakikisha kila uwekezaji unaofanywa na mteja unakuwa wa muda mrefu, wenye tija na unaochangia ukuaji wa biashara pamoja na maendeleo ya uchumi wa Tanzania.
Fahamu kwamba mchakato wa kuuza unaendana na wananchi kuwa na taarifa sahihi za huduma ambazo sisi tunazozitoa, na kwa uwepo wa tukio hili kwetu sisi ni daraja kubwa ambalo linatuwezesha sisi kuweza kuwafikia wananchi na wananchi kujua huduma ambazo tunazozitoa. HanLink Mobility Tanzania Limited ni kampuni ambayo sisi tumejikita katika kuleta suluhu kwenye swala zima la usafirishaji. Vyombo vyetu vya usafiri vinagusa katika kila maeneo yanayogusa matumizi mbalimbali ya vyombo vya usafiri katika jamii yetu. Tunavyo vyombo ambavyo vimejikita katika usafirishaji wa masafa marefu ya mizigo kwa maana ya hizi haul truck ambazo hizi ni tractor head ambazo zipo katika matoleo tofauti, ambazo hizi zinakuwa zimeunganishwa pamoja na semi trailer pamoja na robot kwa ajili ya kuweza kufanya shughuli za usafirishaji. Kama mnavyofahamu kwamba Tanzania ni nchi kubwa ambayo ina mikoa mingi na huduma zetu za viwanda vimegawanyika katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo vyombo hivi vinatumika kwa ajili ya kufikisha huduma kutoka mikoa kama huu wa Dar es Salaam ambao ndicho kitovu kikubwa chenye viwanda vingi Tanzania, kwa ajili ya kufikia mikoa mbalimbali ambayo iko pembezoni na kuwafikishia wananchi huduma hizi. Lakini pia tunazo gari ambazo zipo kuanzia tani 3, tani 5, tani 8 pamoja na tani 10. Hizi ni box body truck ambazo zinatumika kwa ajili ya kusafirisha mizigo ndani ya miji mikubwa kama hivi Dar es Salaam, lakini pia pembezoni mwa mikoa kwa Dar es Salaam pamoja na Tanzania kwa ujumla. Lakini pia tuna magari ambayo yanafanya zoezi zima la kusafirisha mafuta, hizi ambazo zinaitwa ni fuel tank. Tuna vacuum truck, hizi ni gari maarufu kwa ajili ya kunyonya maji taka, pamoja na aina nyingine pia ya mitambo kama vile forklift kwa ajili ya matumizi mazima kwa ajili ya kusafirisha au kupakia mizigo katika kwenye magara yetu pamoja na maeneo mengine. Lakini pia sisi HanLink tuna mabasi. Mabasi yetu yanatambulika kwa ajili ya jina kama la Kinglong. Ni basi ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kuweza kuhimili mazingira ya Tanzania. Tunafahamu hali halisi ya miundombinu yetu, gari zetu ni imara, zipo ambazo zina uwezo wa kubeba kuanzia watu 33 ambazo ni gari ndogo, pamoja na gari ambazo zinabeba watu 55 ambazo ni gari kubwa zinasafiri masafa marefu, lakini pia zinaunganisha nchi na nchi. Sasa kwa nini sisi tunakuwa ni suluhu ambayo inakwenda kuleta majibu katika nchi ya Tanzania? Tunafahamu kwamba usafirishaji ni eneo muhimu ambalo linagusa mahitaji ya kila siku ya mwananchi. Wananchi wa Tanzania wanahitaji kupata huduma kwa wakati. Kama tunavyofahamu kwamba viwanda vingi vya uzalishaji viko kwenye jiji kubwa hili la Dar es Salaam. Kwa hiyo wananchi wetu wanahitaji kupata huduma kutoka katika sehemu hizi za uzalishaji katika maeneo yale ya matumizi wanayotumia kule kwenye maeneo waliopo. Kwa hiyo mitambo yetu pamoja na vyombo vyetu vya usafiri vitakuwa ni suluhisho muhimu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma zote za uzalishaji zinazozalishwa katika jiji hili la Dar es Salaam, ambavyo pia vinazalishwa pia nje ya Dar es Salaam, kwa sababu pia Dar es Salaam ni mji ambao pia unapokea huduma kutoka kwenye mikoa ya pembezoni. Kuna mikoa mbalimbali hapa Tanzania ambayo inafanya shughuli za kilimo, ambapo uzalishaji unaofanyika kule unahitaji kuweza kufika katika eneo hili kwa ajili ya kuja kutafuta soko. Kwa hiyo sisi ni kiungo muhimu sana kati ya wananchi pamoja na taifa kwa ujumla kwa ajili ya kuweza kufikia malengo yake na dira yake ya mwaka 2050. Tunawaomba wananchi watumie fursa hii makini. Vyombo vyetu vinapatikana ni imara, wana uwezo wa kuja kufika katika eneo hili la hapa Vingunguti jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kufika kwenye showroom yetu kwa ajili ya kuweza kujionea aina ya mitambo ambayo tulionayo, lakini pia aina ya vyombo ambavyo tulivyo navyo Vinavyoweza kukidhi mahitaji na kufikia mahitaji tofauti ya wadau wetu.
Kadiri Tanzania inavyoendelea kujenga barabara, reli, bandari, migodi, viwanda na miji, ndivyo mahitaji ya usafiri wa uhakika yanavyoendelea kuongezeka. Uzinduzi wa HANLINK Mobility Tanzania unaashiria zaidi ya kuingia kwa kampuni mpya sokoni. Ni mwanzo wa ushirikiano unaolenga kuunganisha teknolojia, huduma, uwekezaji na ubunifu katika kuhakikisha maendeleo ya sekta mbalimbali za uchumi.
Please cut the ribbon now. A big round of applause, ladies and gentlemen. The official partnership between HANLINK Mobility Tanzania and Sinotruk International.
Kutoka Dar es Salaam hadi kila kona ya Tanzania, safari ya maendeleo inaendelea. Na katika safari hiyo, HANLINK Mobility inalenga kuwa mshirika anayetoa nguvu ya kusonga mbele. Kila kilomita, kila biashara na kila hatua ya ukuaji wa taifa.
5, 4, 3, 2, 1. Big round of applause, ladies and gentlemen. From Dar to every mile. You have to power your business with HANLINK Mobility Tanzania. Yes! Makofi mengi tafadhali. Big round of applause, ladies and gentlemen. That is the truck we are talking about. Ho, representing the Sinotruk brand in Tanzania. A big round of applause, ladies and gentlemen. Makofi mengi sana. Yes! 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 Perfect! Bado sijasikia mzuka jamani, makofi mengi tafadhali. HANLINK Mobility Tanzania, big round of applause.